Habari yako mpendwa. Siku ya leo ninahitaji kushirikiana na wewe, kushare na wewe juu ya mada fupi kabisa inayozungumzia imani ya kupokea. Imani ina upana wake na watu wengi wanapenda kuwa na imani katika maisha yao. Watu wengi sana katika ulimwengu wa leo wanatembea katika imani yenye msukumo wa kuombewa, na wengine wanatembea katika imani yenye msukumo wa kuomba. Ni watu wachache sana ambao wanatembea katika imani yenye msukumo wa kupokea, imani ya kupokea. Siku ya leo natamani tuangalie juu ya imani hii ya kupokea. Neno la Mungu linasema yoyote muyaombayo mkiomba na kuamini, anasema mtayapokea na yatakuwa ya kwenu. Hilo ni neno la Mungu, na neno la Mungu hilo linasema ya kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani. Imani ni maisha, na imani kwa sababu ni maisha, imani haikomi tu pale tunapokuwa tunaomba tukashindwa kupokea. Imani haitokani na vitu vya nje kama vile kupokea mafuta, kupokea maji. Imani inatoka ndani, ni msukumo unaotoka ndani. Na imani hii ya kupokea ni imani inayofungua kutazama ahadi za baraka ya Bwana, za baraka za Bwana. Na unapotazama baraka za Bwana unatoa hofu juu ya jambo lile ambalo umeliombea. Unapokosa imani ya kupokea, unatazama vizuizi vingi badala ya kutazama ahadi ya Mungu ya kupokea baraka zake. Imani ya kupokea ina vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, imani ya kupokea ina vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, inakupatia uhakika wa kuamini juu ya jambo uliloliombea. Lakini jambo la pili, imani ya kupokea inaleta amani moyoni, inaleta furaha na inakupa matumaini na uvumilivu wakati unapoomba. Na imani hii ya kupokea inakupa msukumo wa kumshukuru Mungu hata kama kile ulichokiombea kimekwenda vibaya. Hii ndio imani ya kupokea. Na natamani katika mada hii fupi kila mmoja atamani kuwa na imani hii ya kupokea. Mungu akubariki.